Tunashukuru Mungu sana ambaye ametupa neema hii kuwa hapa kwa nchi ya Kenya. Ninaitwa Pastor Jonas Nabuza, nimetoka kwa nchi ya Kongo. District yangu mahali ninaishi ni Bukavu. Nampenda Yesu sana katika maisha yangu. Wokovu ambao nimeupokea iligharimu damu ya Kristo Yesu. Mungu akatupa neema ya kufika kwa nchi ya Kenya, Nairobi. Tukapata kibali kwa kanisa ambalo linaitwa PEFA. Ni hapo tumefanya mkutano wa habari njema kwa Yesu Kristo. Mchungaji wa kanisa hili anaitwa Edward, Mkenya wa asili. Wakristo wote walibarikiwa katika mkutano. Mambo ilikuwa vizuri, watu waliona wokovu, wagonjwa waliponywa. Hivyo na wapenda sana watazamaji ambao mtapata neema na kibali tazama mahubiri haya. Mimi ni pastor mchungaji kutoka Kongo. Mungu awabariki kwa kunisikiza na kufata video yangu. Bwana awabariki nyote ambao mtaipokea, iwaponye, iwagange, iwatunze na siku moja muone baraka. Mada ambayo nimeizungumza kwa mkutano wa leo inasema utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Bwana, nikasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28 mlango wa 13. Nikasoma Samueli wa kwanza sura 17 46. Hapo ndipo pamelala kichwa cha somo langu. Bwana awabariki nyote. Amen.
Nimeona mpiga nzenze wetu amefika, angesimama aje hapa. Machache sana, tutakuwa tukihubiri kidogo na tunaimba. Najua Mungu atakubariki sana. Hebu tusimame kwanza kuliheshimu neno la Mungu. Tutasoma vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mlango wa 13. Msomaji tena atatusomea kitabu cha Samueli wa kwanza sura 17 46. Karibu kwa usomaji mzuri. Kumbukumbu la Torati 28 mlango wa 13.
Mlango wake mstari wake wa 13.
Ndiyo.
Bwana atakufanya kuwa kichwa
Bwana atakufanya kuwa kichwa, hautakuwa mkia,
wala si mkia, nawe utakuwa juu tu
nawe utakuwa juu tu, wala hautakuwa chini.
wala hui chini, utakaposikiza
Utakaposikiza maagizo ya Mungu
maagizo ya Mungu, maagizo ya Bwana Mungu wako nikuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya.
awe hivi leo kuyaangalia na kuyafanya. Samueli wa kwanza sura 17 46.
Samueli wa kwanza sura yake 17 mstari wa 46.
Karibu.
Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu,
Siku hii ya leo Bwana atakuwa mkononi mwangu, nami nitakupiga,
nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo
nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa Kenya, mizoga ya majeshi ya maadui zako, ili kwamba
nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima
Tena kwa Yesu Kristo. Mwambie asiogope. Maana mbingu zimekuja kutubariki asubuhi ya leo. Tuseme sote amena. Tuseme tena sote amena. Makofi kwa Yesu Kristo. E Mungu mwenye kweli, nakuamini sana, maneno yako
Maneno yako yote milele milele milele
milele yatadumu.
niite
Niite kati shida, nitakusaidia, nategemea Bwana ahadi yako,
kati nitakusaidia, nategemea Bwana ahadi yako, nategemea
nategemea Bwana Bwana,
Bwana ahadi yako hiyo, nategemea Bwana ahadi yako hiyo, nategemea Bwana ahadi yako hiyo, na katika Bwana, katika uchungu ni heri kuamini na naweka roho yangu uliwa nawe
nategemea.
Inasema hivi, utakuwa kichwa. Amen. Sijue kwa lugha yako ni je, utakuwa kichwa? Ha? Nyo? Mutwe. Utakuwa kichwa. Hiyo ndiyo topic ya leo. So mwambie aliye karibu yako, usiogope, utakuwa kichwa. Bwana Mungu akamwambia Musa, uambie wana wa Israeli hawatakuwa mikia, watakuwa vichwa. Maana yake nini kuwa kichwa? Mungu alitaka ongea, ama kauli ya Mungu alitaka sema ya kwamba katika mkutano huu anaweza kufanya mtu mmoja awe kichwa katika jamaa lake,
Amen.
awe kichwa kwa taifa ya Kenya, awe kichwa kwa jamaa, awe kichwa kwa nyumba, awe kichwa kwa kanisa, kwa taifa yote nzima. Watakapomtazama watasema hakika huyu ni kichwa. Tutasema amen. Tuseme haleluya kwa Yesu Kristo. Mungu akiongea utakuwa kichwa. Maana yake Mungu atakupa vitu viwili katika maisha yako, ama vitatu. Jambo la kwanza, Mungu anasema sababu uwe kichwa, jue kichwa. Jambo la kwanza, ukitii maagizo ya Mungu na kutembea katika sheria za Mungu na kutembea katika uoga wake na kutii amri zake, atakufanya kichwa. Tuseme amen. Hawezi kuwa kichwa na kutembea katika uoga wake.
Amen.
Hawezi kuwa kichwa.
Ndio.
Haukushika amri zake, haukutembea kwa moyo wa unyenyekevu, haukuogopa sheria zake na hukumu zake, hata kufanya kichwa.
Amen.
Daudi siku moja akamwambia Sulemani mwanawe, mimi baba yako Daudi nilitembea katika sheria za Mungu, nikatii sauti ya Mungu, nikatembea kwa woga wake. Mungu akaniambia kwamba sitakosa mtu ambaye atamiliki badala yangu. Tuseme amen. Tuseme amen. Pointi ya kwanza, ukitii utakula mema ya kutii. Ukitii tu maagizo ya Mungu utakuwa kichwa. Tuseme amen. Tuseme amen. Tuseme amen. Tatizo kwako, unataka uwe kichwa lakini hautembei katika mapenzi ya Mungu. Hauwezi kuwa kichwa.
Ndio.
Wote ambao waliitwa vichwa kwa Agano la Kale na Agano Jipya ni watu ambao walitembea katika woga wa Mungu. Bwana akawainua akawafanya vichwa kwa Israeli.
Hallelujah.
Ukitaka uwe kichwa kwa jamaa lako, tembea katika woga wa Mungu. Tembea, tembea tu katika woga wa Mungu na katika amri za Mungu. Mungu atakufanya kuwa kichwa, hautakuwa mkia. Tuseme amen. Kuwa kichwa si kuvaa suti, si kuitwa mwanaume. Unaweza kuwa mwanamke lakini unakuwa kichwa.
Amen.
Si kuvaa suti. Oya, kuwa kichwa ni kutembea katika sheria za Mungu. Jambo la pili, Mungu anaongea na Israeli. Haiko Mungu anaongea na Wakristo wa PEFA. Jambo la pili, litawafanya muwe vichwa. Mungu atawaweka juu ya mataifa yote ya Kenya. Maana yake ni nyinyi hamtakopa, hamtakuwa watu wa kuombaomba barabarani au mitaani, lakini nyinyi mtakuwa watu wa kupeana vitu. Tuseme amena, sema haleluya, sema haleluya. Maana yake ukiomba barabarani hautakuwa kitu. Anaimba Daudi, nilikuwa kijana nami sasa mzee, lakini sijaona mwenye haki ameachwa, wazao wake kiomba chakula jana
Sawa wake ukiomba chakula na ufadhili na ubarikiwa.
na upate. Nilikuwa nami sasa mzee,
Nami sasa mzee, lakini sijaona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake.
mwenye haki
Ukiomba chakula
ukiomba jana
ufadhili na ubarikiwa. Nilikuwa kijana
nilikuwa kijana nami sasa mzee,
mzee, lakini sijaona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake Kenya. Ukiomba chakula mchana ufadhili na ubarikiwa.
ukiomba
Nilikuwa kijana nami sasa mzee, lakini sijaona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake.
sasa mzee,
Ukiomba chakula mchana ufadhili na ubarikiwa.
ukiomba chakula fanya hivi, fanya hivi, sema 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 amen.
Amen. Daudi akasema nilikuwa kijana,
Mwokozi wangu
nimemwamini kwake, nimetarajia mambo yote, nimempa
maisha yangu
ili yeye ayatawale. E Bwana Yesu, nitakutukuza kwa kuwa wewe waandaa meza mbele ya watesi wangu.
tuseme amen.
Amen.
Sema tena haleluya, sema haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Sema ukitembea katika mausia ya Mungu na kutii, ukitii utabarikiwa. Kutakubarikia kwako sababu hautii maagizo ya Mungu.
Na hiyo ni password.
Ukitii utakula Kenya yote, Makenya ya Kenya utaikula, unanyoroka vizuri, unalala vizuri bila shida.
Amen.
Ukitii, watu waliokudharau ipo siku moja watakutafuta, kwa sababu kidole cha Bwana kitakuwa juu ya maisha yako, na wote waliosema juu yako ipo siku wataimba nyimbo.
Amen. Amen. Amen.
Utakuwa juu ya mataifa. Kuwa kichwa haiko unene au kuwa mrefu. Kuwa kichwa ni kutembea katika mapenzi ya Mungu. Jambo itakufanya kuwa kichwa. Mungu atakupa akili. Sema akili.
Akili.
Atakupa akili. Mwezi jana walikuona ufaulu, watu wakatunga nyimbo, wakapiga keyboard, wakasema huyu jamaa hatafaulu, tutamwona mwaka huu hataenda mbali. Lakini sikia, ni watu wanaongea juu yako, lakini Mungu hajasema neno kwako. Sasa Mungu akisema neno kwako, wale wote waliosema juu yako, ipo siku watainama. Mungu atakupa akili ya kujua kutoka na kuingia. Sasa maisha yetu inafia kutokuwa na akili. Ukiwa na akili utabarikiwa. Kutokubarikiwa na kutokufanikiwa ama kufaulu ni kwa sababu tumepungukiwa na akili. Mwimbaji mmoja anaimba roho za mwana, tumia akili yako vizuri,
Yako vizuri na ujue linalokupasa.
shetani anakutamani, wewe simama, jipange.
Sawa sawa.
Tumia
Vizuri linalokupasa.
na ujue
Shetani anakutamani.
anakutamani, wewe simama, jipange sawa. Tumia
Tumia akili yako vizuri na ujue linalokupasa.
shetani anakutamani, wewe simama,
Jipange sawa sawa. Macho yako mbele, hatua 10 songa mbele. Simama kiume, jipange sawa sawa. Akili. Akili. Macho yako mbele, hatua 10 songa mbele. Simama kiume, jipange sawa sawa. Macho yako mbele, hatua 10 songa mbele. Simama kiume, jipange sawa sawa.
fanya hivi. Sema akili, maana utakuwa juu ya mataifa yote. Tuseme amen. Tuseme amen. Tuseme haleluya. Sikia taifa la Mungu, njia ya kwanza kupata maarifa ni kupenda mafundisho. Ukiona Mkristo mwenyewe anakimbiaga ibada ya mafundisho, kusema Mkristo huyo hajijui. Mkristo huyo hatakuwa kichwa. Njia ya kwanza kupata akili ni kupenda sana mafundisho. Hebu magumu tunayo sisi, tunaachia wapagani vyote. Mungu akibariki mtu gari nzuri, watu wanaimba nyimbo wanasema huyu jamaa ni Freemason. Ah, haiko Freemason. Ni Mungu alipea, ni Mungu alimzawadia, ni Mungu amebariki. Sa vyote vililetwa kwa ajili yako. Wewe Mkristo uliye hapa, utajiri wote wa Kenya ni wako. Bahati mbaya kutokuelewa na kutokujua, tumeachia wapagani vyote, lakini hasa haviko vyao, ila utajiri wote ni wako wewe.
Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Tuseme amen. Makofi tena kwa Yesu Kristo. Kwa kitabu cha Samueli, siku ya Wajue ya kwamba kuko Mungu katika ministry ya PEFA. Lazima wachawi na waganga na wafumu wajue ya kwamba una Mungu.
Amen.
Tuseme amen. Tuseme haleluya.
Hallelujah.
Sema tena haleluya.
Hallelujah.
Daudi mtumishi wa Mungu akapakwa mafuta na mfalme Sauli. Kupakwa mafuta, mafuta ambayo alipakwa Daudi ilikuwa tofauti na mafuta ya Sauli. Maana Sauli alipakwa mafuta ya mchungwa, lakini Daudi akapakwa mafuta ya mpendo.
Amen.
Kulikuwa tofauti kati ya kupakwa mafuta kwa Daudi na Sauli. Sikia, mafuta ya mchungwa haina nguvu, ukiipiga chini itapasuka. Mafuta ya mpendo hata uipige chini haiwezi pasuka.
Amen.
Tuseme amen. Tuseme amen. Kumbe Sauli mafuta ambayo alipakwa haingetawala Israeli, maana Sauli hakupewa utawala. Alizaliwa katika jamaa la Benjamini, na jamaa la Benjamini hawakupewa utawala, walikuwa ni wawindaji wa wanyama. Lakini Daudi ni wao walipewa utawala katika nyumba ya Yuda.
Amen.
Ikabidi Sauli hata tawala, hata ongoza Israeli vizuri. Tuseme
Amen.
tuna tatizo siku hizi kwa makanisa zetu, tuko naombea watu huduma na zile huduma si zao. Unaombea mtu awe shemasi wa kanisa na ile huduma haiko ndani yake. Ile mafuta tumempaka waisa haiko yake. Mafuta yake ni utoaji ama ni kuimba. Sisi tunampea huduma hii. Sasa huduma hiyo haitapata nafasi kwa sababu ni huduma ambayo haiko yake. Mungu amempea na Daudi akapakwa mafuta. Nabii Samueli akaenda kwa nyumba ya Yese, akamwambia Baba Yese, Mungu amenituma hapa, amesema kama hapa kuna mfalme wa Israeli ambaye anakuja kumpaka mafuta. Sasa Nabii Samueli naye hakuelewa ni nani, maana Yese alikuwa na vijana majitu, vijana wa vifua vya ajabu. Na pia alipofika kwa Yese ana mafuta katika pembe. Mungu akamwambia, sikia Nabii Samueli, usiogope, uende kwa Yese umpake mfalme wa Israeli mafuta. Na Sauli angali kwa kiti, hajaondolewa bado. Na pia akamuuliza Mungu, sasa itakuwaje Sauli akisikia habari ya kwamba na mpaka mfalme mwingine mafuta atasemaje? Mungu akamwambia, sikia Samueli, usiogope. Mtu yeyote ambaye atakuuliza njiani unaenda wapi, unamjibu hivi, ninaenda kumtolea Bwana zabibu. Tuseme njia za magendo, njia za mkato mkato hazikuanza leo, zilianza mpaka kwa mzee wa mbinguni. Watakuuliza barabarani, mwambie naenda kumtolea Bwana zabibu. Daudi akajua kwamba hivi nimepakwa mafuta, huduma yangu imetimilika. Wakati Daudi alikuwa hajapakwa mafuta, aliishi vizuri msituni, ndege
Ambaye hakutahiriwa. Mwambie Petro, uko mtoto wa nani? Mwambie mimi ndio kijana wa Yesu. Sasa nimesikia matusi haya, mnaivumilia sana Petro. Sisi tangu miaka tumevumilia haya matusi, lakini tangazo kwako, usivumilie matusi ya adui zako. Tuseme amena. Daudi akasema, mfalme alisema nini mwenye ataua ujamaa? Mfalme alisema mwenye ataua ujamaa atampea binti wake wa kwanza bila fiancé, hata mchumbia, atapewa bila uchumba. Kuna vitu vingine utavipata kwa urahisi sababu mafuta yako ikichemuka hautasumbuka sumbuka, hautahangaika hangaika, maana mafuta iliyo ndani yako itakapochemuka itakupea.
Kuna njia zimefungwa, lakini mafuta.
Kuna barabara zimetatizwa kwako, lakini mtu wa mafuta akifika panaonekana njia. Amefanya njia pasipokuwa na njia, amefanya njia,
Amefanya njia pasipokuwa na njia.
amefanya njia,
Anafanya njia pasipokuwa na njia.
anafanya njia,
Anafanya njia pasipokuwa na njia.
anafanya njia,
Anafanya njia pasipokuwa na njia.
anafanya njia,
Anafanya njia pasipokuwa na njia. Anafanya njia pasipokuwa na njia.
anafanya njia, Wako juu. Tunaalika baba mchungaji, karibu kuombea taifa lako. Karibu.
Asante. Tukiwa tumeinua mikono yetu mbele za Bwana. Tumeambiwa namna moja ya kufanyika kichwa ni kutii sauti ya Bwana na kutii amri zake. Bwana atatupa hekima, ndio mchungaji anaita akili. Bwana atatupa hekima katika maisha yetu. Na jambo la tatu, ili tuweze kuwa vichwa, ni lazima tushinde kila Goliathi maishani mwetu. Haijalishi umedharauliwa kwa muda gani, lakini kwa sababu ya mafuta ya Bwana iliyowekwa juu yetu, ninasema kwa mafuta ya Bwana iliyowekwa juu yetu,